Baba Mungu kwa siku yetu, Baba Mungu kwa siku yetu, Baba tunasema asante. Baba Mungu kwa siku yetu, Baba Mungu kwa siku yetu, tunasema asante, tunasema asante Baba Mungu kwa siku yetu, Baba Mungu kwa siku yetu, Baba tunasema Yesu, tunasema he Baba Mungu kwa siku yetu, he Baba Mungu kwa siku yetu, he Baba tunasema he Yesu tunasema he Baba Mungu kwa siku yetu, oh Baba Mungu he. Aha. Wanaume, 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 mfano wa wanaume, twawakilisha wa Galilaya, ni mfano wa
Wanaume ni nguzo ya familia, wanaume ni nguzo ya kanisa, wanaume ni nguzo ya taifa, wanaume ni nguzo ya dunia. Wanaume ni nguzo ya familia, wanaume ni nguzo ya kanisa, wanaume ni nguzo ya taifa, wanaume ni nguzo ya dunia.
Ndio maana sisi ni mfano wa utukufu. Wanaume sisi ni mfano wa utukufu. Baba wote sisi ni mfano wa utukufu. Mfano wa Mungu. Nasema wanaume sisi ni mfano wa utukufu. Tumepewa cheo hiko mfano wa utukufu. Wanaume sisi ni mfano wa utukufu. Mfano wa
Kanisa linakutegemea mwanaume, simama kwa zamu yako. Familia inakutegemea mwanaume, simama kwa zamu yako. Taifa linakutegemea mwanaume, simama kwa zamu yako. Dunia inakutegemea mwanaume, simama kwa zamu yako. Kwa kufunga, kwa kusali, kwa kupambana, simama kwa zamu yako. Kwa kufunga, kwa kusali, kwa kupambana, simama kwa zamu yako. Kanisa linakutegemea mwanaume, simama kwa zamu yako. Familia inakutegemea.
Wanaume hatuzimiki. Mwambie mwenzako hatuzimiki, tumewaka. Naomba usimame. Tumekufurahia, tumepokea fundisho.
Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu, wana wa Galilaya, Bwana apewe sifa. Najisikia fahari sana kuwepo katika madhabahu hii kwa neema na kibali cha Bwana Yesu. Haleluya. Mungu akubariki sana baba kwa kunipa nafasi na kuniamini kusimama wiki nzima hii katika wiki la Pentekoste. Mungu akubariki sana baba pamoja na mama kwa kunipokea, na nimeishi vizuri jamani kwenye juma hili lote. Utukufu kwa Bwana. Yesu. Tunakupigia vigeregere. Asante watu wa vyombo, asante watu wa vyombo. Bwana Yesu, pokea makofi haya. Pokea vigeregere hivi Bwana Yesu. Ni watoto wa Galilaya wanakupigia vigeregere Bwana. Vipokee vigeregere hivi kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea Yesu, pokea Yesu. Pokea vigeregere hivi katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana kwa sababu unatupenda. Na sasa tunapokwenda kuangalia, kusikiliza neno lako, katuhudumie mwenyewe. Watu hawa Bwana, tumekuja mbele zako tukiwa na kiu na shauku kubwa kwa habari ya kupokea kutoka kwako, ya kupokea kutoka kwako. Na siku ya leo katika ratiba hii ya maombi na maombezi, Mungu, kila aliyetoka na vidonda moyoni mwake leo akagangwe moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ambaye moyo wake uliinama leo akainuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ambaye amekuja akiwa hoi akatoke wakiwa na nguvu mpya katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru sana. Sasa unaweza kuketi, naweza kuketi. Twende kwenye neno la Mungu, alafu baada ya hapo tutakwenda kuomba. Asante sana mtu wa mitambo kwa kuniongezea sauti. Sauti toka Jumatano tunamtaka Bwana na nguvu zake mahali hapa. Sasa wale ambao tulikuwepo kwenye juma hili zima, kwenye kipindi chochote, tulikuwa tukifundishana habari za Roho Mtakatifu na ujio wake duniani. Tukaangalia mambo mengi mbalimbali kwa habari ya Roho Mtakatifu, na tukapita kuona kwamba Roho Mtakatifu sio tu nguvu ya Mungu, yani nguvu tu inayotoka kwa Mungu, bali Roho Mtakatifu ni nafsi kamili na inayoweza kuhisi, inayoweza kufanya maamuzi, inayoweza kufanya uchaguzi. Maana Biblia inasema Roho wa Bwana huwagawia watu vipawa kwa kadri apendavyo yeye. Maana yake ni nafsi kamili. Haleluya. Na tukaangalia mambo mengi mbalimbali, lakini andiko letu la msingi lilikuwa linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari ule wa 8 unaosema mikoa ya jirani na nje ya nchi kwa jina la Yesu aliye hai. Raba CMF, ninayo furaha kuwaona mmependeza, mmechangamka, ni siku yenu. Naomba sasa saa hii muwe kipaumbele kuhakikisha leo panachemka, panakuwa hapatoshi kwa jina la Yesu. Na kila aliyeingia dhaifu katika wana CMF atatoka akiwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida, moto usiokuwa wa kawaida katika jina la Yesu aliye hai. Tukaangalia mambo mbalimbali ambayo yanahusu Roho Mtakatifu. Tukagundua Roho Mtakatifu ana sifa za kiungu. Roho Mtakatifu ni muumbaji, alikuwepo kwenye uumbaji. Tukaona vitabu mbalimbali kama Ayubu 33:4 pale, ambapo Ayubu anasema Roho ya Bwana iliniumba. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni muumbaji. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya kwanza pale mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kabla Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini kabla ya kutoa matamko mengine kuendelea, anasema Roho wa Bwana Alikuja akatulia kwenye vilindi vya maji, na alipotulia Roho wa Bwana kwenye vilindi vya maji, ndipo Mungu akaanza kusema, na iwe nuru, ikawa nuru, na iwe mchana, ikawa mchana. Akasema, maana yake dunia ilikuwa imekabiliwa na vitu viwili, ilikuwa imekabiliwa na ukiwa tena utupu. Sasa Roho wa Bwana akashuka. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuondoa ukiwa, ilikuwa ni kuondoa utupu. Nasema kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, ukiwa uondoke maishani mwako, utupu uondoke maishani mwako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na tukaangalia mambo mbalimbali, tukapita kwenye mambo mbalimbali kwa namna ya ajabu sana, tukagundua kumbe katika kila kitu Roho Mtakatifu ndio nguvu, ndio nguvu. Tukaona hata wale watu wa zamani kama Daudi, Samsoni na wengineo tuliangalia jana. Kumbe ukisoma anasema Roho wa Mungu akamshukia kwa nguvu. Samsoni akawapiga watu 1000 akiwa peke yake kwa makanwa yale ya yule punda, akachukua lile dude akawapiga. Hebu jaribu kuangalia, mwanaume mmoja, mtu mmoja akapigana na watu 1000, alafu akawashinda wote wakaanguka chini, kwa sababu Roho wa Bwana ukisoma pale alimshukia kwa nguvu. Nasema Roho wa Bwana anapokushukia kwa nguvu, adui zako watashindana na wewe, lakini hawatashinda. Katika jina la Yesu utawashinda mchana kweupe. Nasema pokea nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu yako. Na tulisema kuanzia leo wana wa Galilaya watakuwa sio wa kawaida tena. Ukitoka kwenye ibada hii wewe sio wa kawaida tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Hapa mahali patasikika ishara na maajabu yasiyoneneka, yasiyowahi kuonekana kwenye macho ya wanadamu, yataonekana Galilaya kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sasa leo nilipokuwa namwambia Bwana, tunapohitimisha Pentecost, tunahitimishaje? Tunahitimishaje? Maana kuna watu tunataka tuwalete mbele zako, tuwasogeze mbele zako. Kuna watu tunawaleta kama walivyo ili Bwana utatue mambo yao. Lakini Bwana akanipa neno linalosema, waambie watu wangu kwa habari ya nguvu ya imani. Nguvu imani ni kila kitu katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya imani. Na tutaangalia eneo moja katika kitabu cha Marko. Tutasoma mistari kadhaa pale, alafu nitaendelea kwa sababu nitaenda kwa ufupi fulani lakini wenye nguvu ya kutosha. Na hapo twende tukalitie jina la Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Kitabu cha Marko sura ile ya pili, Marko sura ya pili mstari ule wa kwanza tutasoma mpaka wa 12 kwa haraka haraka, alafu baada ya hapo tutaendelea na neno la Mungu. Tuwaone watu waliotumia imani na ikaleta matokeo. Biblia inasema akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwa, na wakiisha kuivunja wakaitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, Naye Yesu alipoiona imani yao. Leo Yesu anatazamia kuiona imani ya Wanagalilaya katika jina la Yesu Kristo, na lazima matendo ya miujiza yatatokea leo kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo na nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende?
Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mstari wa 12, mara akaondoka akijitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Haleluya! Namna hii hatujapata kuona kamwe. Katika maisha yako kuna mambo leo yanaenda kutokea, watu watasema namna hii hatujawahi kupata kuona kamwe. Wana wa Mungu, imani ndio kila kitu. Imani ndio kila kitu. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa kwanza, kwani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kitu cha ajabu sana. Ndiyo maana leo nataka tujifunze habari ya nguvu za imani. Ni kuwa na uhakika. Na ukienda 11:6 pale Waebrania inasema, wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa kuwa yeye amwendeaye Mungu ni lazima kwanza aamini kwamba yeye Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya! Huwapa chochote wanachokitaka wale wamtafutao, kwa sababu wamemwendea kwa imani. Imani huwa inamtofautisha mtu na watu wengine. Siku zote mtu anayetembea kwa imani sio mtu wa polepole, sio mtu wa kuchezea chezea, ni mtu ambaye anakaa na viwango vya Mungu aliye hai. Imani inaweza kubadilisha matokeo ambayo yalionekana yana sura hii yakabadilishwa kuwa na sura nyingine. Imani ni kitu cha kushangaza sana. Wana wa Galilaya siku zote tamani kutembea kwa imani, kwa sababu Biblia inasema na huku ndiko kuushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Haleluya! Ndio inatupa kuushinda ulimwengu. Biblia inasema habari za watu wanne waliokuwepo katika mji wa Kapernaum. Katika siku kadha wa kadha Yesu alikuwepo mahali pale. Tuliposoma ule mstari inaonyesha Yesu alikuwa Kapernaum, baada ya muda fulani akaondoka kwenda kuwafikia watu wengine, kuwapa habari njema watu wengine wa maeneo mbalimbali. Lakini Biblia inasema akarudi tena Kapernaum kama ilivyokuwa kawaida yake kwenda kuwapa habari njema za ufalme wa Mungu aliye juu mbinguni. Napo watu wanne walikuwa wamekaa na mtu mmoja aliyepooza kwa miaka mingi. Alipitia mapito ya kupooza kwa miaka mingi. Alikuwa amelala kitandani. Kupooza jamani ni jambo baya sana. Na kama kuna mtu hapa ana dalili ya kuparalyze au stroke, nasema leo iachie kwa jina la Yesu aliye hai. Haparalyze mtu hapa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama kulikuwa kuna dalili, unaona misuli kama sijui inashikashika inaenda namna gani, leo itanyooka kwa jina la Yesu. Ni leo wala sio kesho, katika jina la Yesu. Pokea uzima wa Kristo kwa jina la Yesu aliye hai. Ndipo wale watu wanamgeuza mtu aliyepooza chooni, wanampeleka maliwato kule, wanampeleka watu, hawezi kujisaidia mwenyewe mpaka kusafishwa, wamsafishwe. Mtu anayepita, kuna baadhi ya mapito yanamfikisha mtu mahali pabaya, yanamfikisha mtu kwenye aibu, hata mahali ambapo hakutaka wengine wamuone, watamuona kwa sababu ya mapito. Nataka kukuambia mapito ni jambo baya, yasikie tu kwa mwingine, lakini yakikufikia, yakikukamata, huwa yanauma, huwa yanawaka kama moto. Unaweza ukashangaa watu wengine huwa wanasema, na waona watu kanisani wanalia wanalia, si tunafikiri wamejazwa roho, kumbe matatizo, kumbe maumivu tu ya matatizo. Nataka kukuambia acha kejeli, watu wana maumivu moyoni, watu wanatembea na vidonda moyoni, wanauma, na wasipolia kwa Bwana wakalie kwa nani? Ndiyo maana wanakuja hemani wanamlilia Bwana.
Wale watu wakachoka, kila siku wanageuza, wanageuza kila siku, wanageuza kila siku, wanageuza kila siku. Wakasikia habari ya kwamba Yesu amerudi tena Kapernaumu. Wakasema, jamani, tumesikia tena yule mtenda miujiza Yesu Kristo mwana wa Mungu amerudi tena Kapernaumu. Wakasema hii hatuiachii, maana kwetu ni fursa, hatuwezi kuiacha. Wakasema haya, andaeni machela ya kumbeba huyu mgonjwa, nyanyua, weka mgonjwa kwenye machela ile. Wakamweka juu. Watu wakasema jamani, mnaweza kuwa mnamsumbua, inakuwa namna gani? Wakasema hapana, leo tumesikia habari za Yesu Mnazareti, yeye ambaye kwake yote yanawezekana, na sisi tumechoka kuendelea kuwa na tatizo hili, ni lazima leo huyu atatembea, iwe isiwe, atakwenda. Wakambebelea kacha kacha mtaani, watu wanawashangaa, wale watu wanaenda wapi? Sema wanaenda kumuona yule mtoto wa Yusufu, nasikia yuko kwenye ile nyumba, wanaenda kumwangalia yule mtoto wa Yusufu. Wao wakasema mseme mtoto wa Yusufu au mtoto wa nani? Si tunajua ni mwana wa Mungu aliye hai, na tukimfikisha huyu atapona kwa jina la Yesu. Nataka kukwambia kuna watu siku ya leo lazima wachukue hatua za imani kuendea kumaliza shida yako, tatizo lako, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Walipombeba yule mtu, wakati wanaenda naye njiani, walipofika kwenye ule mji, cha kushangaza walikuta watu wengi, watu wamefurika, wamejaa ndani ya paingiriki. Ndani ya paingiriki. Walipojaribu kuingia, watu wakasema jamani, mtapita wapi na mwili wenu huu? Huyu kwanza mngepeleka tukuzika. Wakasema hapa hatuziki, hapa lazima kitaeleweka leo. Nataka kukuambia imani huwa haiangalii watu wengine wanasema nini, huwa haiangalii makundi ya watu yanasema nini. Mwenye imani huwa anakaza imani yake mwenyewe kuliendea jambo ambalo amelitazamia kwa Bwana. Nasema pokea leo kwa nguvu ya imani yako katika jina la Yesu Kristo. Imani haiendi kwa magurupu kwamba hao wanasema nini, hao wanasema nini. Nataka kukwambia mwenye imani akitazama hivi, wenyewe wengine mnaweza mkaona ukuta, mnaweza mkaona ukuta na ruvas namna hiyo, lakini aliye na imani anapotazama hivi haoni ukuta, yeye huwa anaiona njia, huwa anaona mahali pa kupita. Nasema pokea imani hiyo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kaenda mlangoni, msukumano msukumano, wakasema jamani, mrudi nyumbani kwa sababu haiwezekani, watu wamesongamana mno, haiwezekani kuja kumuona huyu Yesu, haiwezekani, watu wamesongamana mno, rudini tu nyumbani. Wale wakasema hapa haturudi nyumbani. Watu wenye imani siku zote huwa wanatembea, wana maamuzi ya papo kwa papo, huwa maamuzi yao hayategemei akakae afikirie. Imani yenyewe ina maamuzi ya papo kwa papo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Usicheze na mtu mwenye imani, usicheze naye kabisa. Sintasahau baba mmoja, mwana CMF mmoja hivi, sintasahau safari moja alikuwa ameenda sehemu hotelini kwenye mgahawa, alienda kwenye mgahawa kupata chakula na alipokuwa ameketi sasa, wakati anapata chakula pale, kama unavyojua sisi wa Pentekoste wakati mwingine tunajiachia wakati mwingine tunajiachia. Sasa yule baba yeye alikuwa amejiachia tu. Wakati ule wa chakula akaomba, Baba, kibariki chakula hiki, kwa sauti tu, kibariki chakula hiki kwa jina la Yesu Kristo, nile nishibe nikae sawa sawa. We chakula, kuna wengine kwenye chakula hawaombi kawaida tu, Baba kwa jina la Yesu, amen. Hiyo nayo ni busara pia, maana yake usije ukakaribisha wageni ukaombea chakula mpaka wageni wakanani. Nisaidie kitambaa hapo. Ukaombea chakula mpaka wageni wakasahau. Lakini huyu baba alipofika pale akaenda kukaa, akaanza kuomba, Baba, na kibarikiwa chakula hiki, kikae sawa sawa chakula hiki, nikishibe, hata kama kuna sumu, kuna chochote, ninabomoa, ninangoa kwa jina la Yesu, amen.
Sasa kwenye meza ya jirani kulikuwa na wababa wengine, kulikuwa na watu wengine wanapata chakula. Baba mmoja akamcheka sana, akasema yani angalia walokole jamani, hana mbavu yule baba, anacheka mpaka anataka kuanguka kwenye viti, anaomba eti hadharani, sehemu imekaa namna hii. Nataka kukwambia yule baba alikuwa amekaa, akamtazama yule ndugu anavyocheka. Majitu ya imani, nakwambia usifanye masiara. Akamtazama yule ndugu anavyocheka. Pembeni kulikuwa na kichaa, kulikuwa na kichaa na okota okota makopo, mate yanamtoka yanamdondoka, Afu yule bwana lilimtazama tu yule bwana anayecheka, alafu likamtazama yule kichaa likasema, sijui ile roho imwingie huyu ili apate adabu kidogo, apate adabu kidogo. Wakashangaa yule kichaa aliyekuwa kichaa akawa mzima, anajishangaa yuko namna gani, ni mzima. Alafu yule aliyekuwa anacheka ndio akaanza kuwa kichaa, kichaa, kichaa. Hoteli nzima, mgahawa mzima ukataaruki, nini kimetokea? Kuna jambo gani limetokea? Kumbe kuna mtu mmoja mwenye imani huwa hachezewi ovyo ovyo. Nasema pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Niliwaambia katikati ya wiki, wachawi sio kwamba wewe ukimbie, wanatakiwa wakukimbie wewe. Sio kwamba wapendwa, yani nakwambia nyau leo alilialia, mapaka yamelialia kweli. Alafu nikaona kama watu wanamwagia mchanga kwenye bati. Wapendwa, hata kama tumeokoka, vita vingine lazima uikimbie tu mwenzangu. Lazima ni hivi, nimehamia mtaa ule wa pili. Nataka kukwambia hiyo ni kashfa kwenye nyumba ya Mungu. Sisi huwa hatuhami, wao huwa wanatuhama. Na kama kuna mchawi ambaye anakufuatilia kwa nguvu na uweza wa Bwana, atakipata cha moto kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye wiki hili tumetoa notice, tumemwambia wachawi wote walio majirani zako, hata kama ulikuwa unapendana naye lakini ni mchawi, mambo mawili: ahame kwenye eneo au aje kanisani aokoke. Vinginevyo turubai litawekwa nyumbani kwake kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Imani ni kuwa na uhakika. Wale watu wakasema hapa haiwezekani, huyu leo atatoka. Sisi tumetoka na mtu aliyepooza nyumbani, alafu tena eti turudi naye tena nyumbani tumebebelea. Hii aibu nani ataibeba? Leo hapa haturudi na aliyepooza, tutarudi na anayetembea. Lazima kieleweke kwa jina la Yesu aliye hai. Wakasema sasa tunafanya nini? Mwingine akasema we tulia, tulia, tulia. Nani ana sululu? Nani ana sululu? Iko huku, leta tindo, leta tindo. Wakaleta tindo. Wengine akasema leta kamba, zikaletwa kamba. Nataka kuambia majitu yenye imani yakasema si haturudi na tatizo letu nyumbani. Nataka kukuambia siku ya leo, hata kama kuna tatizo ulikuja nalo, hautarudi nalo nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Leo unaliacha kwa Bwana, nao utaondoka na watu wakikushangaa. Pokea ushindi huo kwa jina la Yesu. Pokea ushindi huo kwa jina la Yesu aliye hai. Ndipo wakashangaa. Zile nyumba za zamani zilikuwa zinatengenezwa, zilikuwa tunaita sasa hivi ceiling board au gypsum board zinawekwa, lakini zamani zilikuwa zinatengenezwa dari. Dari zile, kwa kuna baadhi ya watu wametoka kwenye vijiji wanaelewa, zinapangwa kama kuni fulani, alafu wanaweka udongo, linakuwa la udongo kabisa, linakuwa la udongo kabisa, alafu chini huko nani, watu wanaendelea kukaa kama kawaida. Watu wale wanakaa. Yesu akiwa amekaa mahali pale ametulia, akashangaa kama kishindo kinalia juu ya dari. Ngi, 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 watu wanataka kuondoka, anasema mbona huku tena kuna tatizo gani? Yesu akasema tulieni, msikilize neno, maana leo kuna majitu yenye imani yameamua kutoboa dari katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo kuna wanagalilaya wameamua kuvunja dari mpaka kieleweke, mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sawasawa na haja ya moyo wako. Nataka kukwambia leo kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Na leo niwatangazie kabisa maadimini wote wa magrupu ya wajasiriamali wadogo wadogo, na wapa tangazo leo, wana wa Galilaya wameshahamishwa kutoka kwa wajasiriamali wadogo wadogo, muwafute kwenye magrupu hayo. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuungamanisha Na Kariakoo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuungamanisha na China kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuungamanisha na Dubai kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Raba saka rama karamaka. Wakati hao unayefikiria kuwa na biashara ya magari mahali hapa, pokea kwa jina la Yesu. Itakuwa, utamiliki, utatawala na yatakwenda kwa uweza na nguvu ya jina la Yesu Kristo. Wana wa Galilaya Bwana amewapendelea. Leo hii niko kuwatangazia makondakta wa daladala, makondakta wa daladala, nipo kuwapa habari kwamba kuanzia leo wale mliowazoea kwenye vituo vya madaladala wakigombea madaladala, Bwana anazo gari zao ziko tayari. Nasema pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Usana tuna funguo za kabati. Sasa hivi Bwana akupe neema ya kutembea na funguo za gari, unazining'iniza kwa mbwembwe, unazichezesha kwa mbwembwe. Haleluya! Na wengine hapa mlizani mna magari, kumbe magari hayo ya Mungu aliwapa neema kwa muda tu. Mungu amekuandalia jambo jema. Unakuwa na gari mpaka unafanana nalo. Yaani hata ukipita wanakuita Baba Vitala, huyo amepita. Baba Vitala amepita, Baba Vitala amepita. Huyo nani ni nani kale Kadueti sijui. Oh, Duet amepita hapa. Baba Starlet amepita hapa. Nasema kuanzia leo majina hayo yatabadilika. Bwana atakupa ndinga, Bwana atakupa chombo chenye heshima isivyo kawaida katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Na yake na la kuwahi mapema mnayajua vizuri. Lile basi nani ndio huwa linawahi vizuri, lile basi nani ndio huwa linawahi vizuri. Leo hii nataka kukuungamanisha, ninakuhamisha kwenye mabasi na kuungamanisha na usafiri wa anga, na kuungamanisha leo na Air Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, na kuungamanisha leo na Precision Air kwa jina la Yesu Kristo, na kuungamanisha leo na Emirates, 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 Emirates. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Watakutafuta kwenye vituo vya mabasi lakini hawatakupata, maana Bwana amekupeleka ngazi nyingine, utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu, kwa jina la Yesu aliye hai. Katikati ya wiki nilitangaza njaa kuanzia leo kwa Wanagalilaya mwisho kwa jina la Yesu. Hata kuna mtu anakula mlo mmoja leo, pokea milo yote kwa ushahidi wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wewe sio wakula miguu ya kuku kila siku. Miguu ya kuku eti ndio umeshakuwa fundi. Mpaka mfanyabiashara ameshakufahamu. Akikuona tu kwa mbali anaanza kuandaa gazeti na miguu, anasema huyu anachukuaga miguu sita, huyu vidari wakale wakina nani, alafu watoto wa Galilaya ndio mkale miguu. Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu akakulishe, akakuvishe, akakunyweshe kwa jina la Yesu Kristo. Kapu lako la unga likabarikiwe kwa jina la Yesu. Kapu lako la mchele likabarikiwe kwa jina la Yesu. Kapu lako la ngano likabarikiwe kwa jina la Yesu. Chupa yako ya mafuta ikabarikiwe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wewe sio wa kawaida tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu hapa nasikia kuwaungamanisha na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Ofisi ya Rais naiungamanisha na wewe kwa jina la Yesu Kristo. TAMISEMI naiungamanisha na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuungamanisha na Wizara ya Madini kwa jina la Yesu Kristo. Wizara ya Maliasili nakuungamanisha nayo kwa jina la Yesu. Leo, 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 leo pokea muunganiko wa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kibali cha Bwana kiwe juu yako kuanzia leo, popote utakapokanyaga pabarikiwe. Nataka kuambia leo hata wakina mama ambao baba alikuwa hakupendi, leo kuna utukufu na kibali cha namna yake katika jina la Yesu. Hata kama alikuwa anarudi saa 11 za asubuhi, saa ngapi za asubuhi, atarudi mapema sasa hivi saa 12, utashangaa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wale watu wakasema hapa haiwezekani. Yesu akawa ametulia.
Anashangaa vumbi vumbi linadondoka chini. Wakasema, Bwana, dari litatuangukia hilo, inaonekana kuna nani. Akasema, tulieni, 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 leo mtaona kuna watu wana mambo yao, kuna watu wana nani yao. Wakatoboa, wakasema kaeni pembeni, madongo yakadondoka chini puu. Wale watu hawajali, lakini walichokaza ni kimoja tu, kwamba leo aliyepooza hatutarudi naye nyumbani akiwa anapooza, tutarudi naye akiwa mzima katika jina la Yesu. Wakatoboa pale, wakashangaa kamba zinashushwa, kamba zinashushwa mpaka chini, pa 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 mpaka chini, wakamshusha yule mgonjwa. Yesu hakutaka hata kuwauliza mengi, akasema jamani, kwa imani hii, kwa namna hii mlioifanya leo, sasa mimi nakuamuru ondoka, nyanyua godoro lako uende zako, nyanyua godoro lako uende zako. Mtu yule akainuka saa ile ile akajikunguta mavumbi, watu wakashangaa imekuwa namna gani? Akalichukua godoro, maana ndio agizo, akalichukua godoro akaweka kichwani, akaanza kuondoka zake. Watu wakasema haijawahi kutokea namna hii. Nataka kukwambia kuna mambo Mungu ataachilia kwenye maisha yako, haijawahi kutokea katika jina la Yesu, haijawahi kutokea katika jina la Yesu. Pokea ushindi mpya leo, pokea nguvu mpya leo. Bwana matunda kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka. Biblia inasema kila alitendalo, sio machache, kila alitendalo litafanikiwa, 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 litafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu nyosha mkono wako hivi ukiwa hapo hapo tu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo hii, hiyo mikono ikashike pesa ambayo hujawahi kushika toka umezaliwa, kwa jina la Yesu. Zipokee sasa. Pokea madola, pokea US dola, pokea namna mbalimbali za fedha za kidunia, euro na namna nyingi, katika jina la Yesu. Bwana amekupa mikono hiyo ikabarikiwe na Bwana. Kuanzia leo ukashike pesa ambazo hujawahi kushika toka umezaliwa. Nyumbani kwenu wakashangae, ukoo wenu ukashangae, familia yenu ikashangae. Naona watu wanapokea, naona watu wanapokea. Kuna nguvu imeshuka. Hebu tusimame tu sasa. Nilikuwa natamani kuendelea, lakini naona nguvu hii sitaki iende mbali, sitaki iende mbali. Rabo rabo rabo, sitaki iende mbali.